Karibu mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Polisi kutoka eneo la Runyenjes wanachunguza kisa ambapo baadhi ya wakazi waliobugia vileo wamekuwa wakikojoa damu. Polisi walikamata washukiwa wale ambao waliotengeneza pombe hiyo na kupata kitita cha pesa gushi. George Maringa anaarifu zaidi.
Usije ukajidanganya kuwa hiki ni kinywaji cha kawaida, bali ni pombe. Pombe inayotengenezewa katika boma moja ya kaunti ya Embu na iliyowaacha waliobugia na madhara si haba. Kwa muda sasa, wakazi wa kijiji cha Ndagaya wamekuwa wakishuhudia vifo vya wanakijiji wenzao. Kilichowashangaza wengi ni malalamishi kuwa wanaokunywa hukojoa damu.
Enda kukojoa, nimekojoa damu, kitu ambaye kimebanana na damu. Makojo ikiisha, alafu nikikojoa tena ni damu. Damu.
Mtengenezaji pombe hii huitia kwenye chupa za vinywaji vingine, jambo ambalo limewaghadhabisha watengenezaji halisi.
Leo asubuhi tulipata information kwa mtu ana counterfeit pombe yetu inaitwa Mbatiani. Yeye anatengeneza na anaweka kwa chupa ya Mbatiani. Ndio sasa tuliandamana na polisi mpaka tukaenda kwake nyumbani na tukaenda tukapata hiyo pombe iko ile anaweka kwa chupa yetu.
Polisi walimkamata mwenye nyumba na kupata lita 600 na kreti 20 za kinywaji hicho pamoja na kitita cha pesa gushi kiasi cha shilingi 380,000.
This premises is of a known man by the name Godi and is a known illegal distributor of some brew, including one of them is Shuja and others. And he's using the same illegal business to distribute illegal brew.
Polisi wamewataka Wakenya kuwa waangalifu na vileo wanavyobugia msimu huu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya. George Maringa, KTN News.
Kwingineko, wakazi wa sehemu ya Kinondo, kaunti ya Kwale kule wanalalamikia mipango ya kampuni ya madini ya Base Titanium katika eneo hilo dhidi ya kupewa nafasi zaidi kwa shughuli za uchimbaji ya madini maeneo hayo. Wakazi hao wanasema hawajafaidika na lolote kutokana na mradi wa kuchimba madini eneo hilo. Sasa wanasema kupewa nafasi zaidi kwa kampuni hiyo ni uonevu kwao, wakihofia kuhamishwa kutoka makao yao. Mnamo mwezi Oktoba, waziri wa madini Dan Kazungu aliwathibitishia wakazi kuwa wizara yake imeidhinisha ombi la kampuni hiyo kufanya ukaguzi zaidi, japo haikuwa imeidhinisha ama imeidhinishwa kuchimba madini.
Uchungu tunao, kwa sababu nikisema namna hii twanyanyaswa kama sio watu wa Kenya sisi, twadhulumiwa kama sio watu wa Kenya sisi, twapatishwa dhiki kama sio watu wa Kenya sisi. Tuweni na kamati kubwa sisi wenyewe tu, kwanza tutateta sisi wenyewe kwa wenyewe. Kamati hii baada ya kuundwa isajiliwe kama kamati nyingine. Baada ya hapo, mimi Hamad Said Mnyeto nikipatikana kwangu shamba langu la driliwa, tuanze na mtu huyo.
Kama mimi niliona babu, nkaona nyanya, nkazaliwa hapo. Sasa naambiwa niende Samburu, nitakwenda nzia wapi? Na mimi nitaka mpige makuti mpate pesa nisomeshe wanangu. Kwa hivyo sina mengi, lakini sisi hatutaki watu wa Kinondo lehesheni, hatuondoki, hatutaki. Tusaidieni wenzetu wenye nguvu.
Jameni, mtu akisema serikali yamba tunataka tutafanyiwa, hatutaki tutafanyiwa, mrudishe kwenye katiba. Katiba yetu inasema nini? Mwananchi ndiyo ako na nguvu.
La haki zetu ni lazima tusimame na haki zetu. Mwalimu Hamadi amewaambia tusiogope hata siku moja. Almuhimu tuko katika taratibu za kisheria, hatujatoka katika kuvunja katiba yetu ilivyotulekeza. Musimame na haki na musimame kupigania haki zenu, musiwe waoga.
Vita vya maneno vimeibuka kati ya viongozi wa Pokot kuhusiana na utata wa ununuzi wa magunia 2,000 ya mahindi kwenye bodi ya kitaifa ya nafaka sehemu ya Kacheliba. Kwa muda wa majuma matatu, wakazi wa Kacheliba wamekuwa wakifanya maandamano kulalamikia hatua ya gavana John Lonyangapuo Kuzipa kandarasi kampuni za nje badala ya kuwapa wakazi nafasi. Hata hivyo, kuna wale ambao wamekuwa wakiandamana kumtetea Gavana Lonyangapuo. Mzozo huo umeendelea kutokota zaidi baada ya mbunge wa Pokot ya Kusini David Pkosing na Gavana Lonyangapuo kushutumiana kuhusu ama kuhusiana na lawama hizo.
John Lonyangapuo said during Jamhuri Day on 12 that he procured 20,000. Where are these 20,000? Who is the supplier? He has refused to tell people who is the supplier. He has refused even to say the price. And he has refused to answer this question that he brought the maize from Trans Nzoia County. While there's a lot of maize now in the West Pokot County. Why didn't he keep people or give people an opportunity in West Pokot to buy the maize or to sell the maize? Because the maize is already here. And if the store is in Kacheliba, there's a lot of maize along Suam River. Suam River is a river along Kacheliba. If that is a store, then he would have allowed people from there to sell the maize. And we are told that the market price now, when you want to buy maize here in Kapenguria town, where we are now, is between 1,800 to 2,500. We are told that the governor bought this maize that he brought from Trans Nzoia from unknown suppliers at 3,600. How did he arrive to 3,600? NCPB is selling the maize, is buying maize from community or farmers at 3,200. How did the governor arrive at 3,600? This is corruption.
Kosingi anataka pasuka saa hii vile tumeanza mijengo kama hiyo, nauliza kwa nini mmeanzia Kanyabwat? Kwa nini mmeanzia Ortum? Kwa nini? So mimi huyo ni mchumbe, sio watchman ya county, yeye ni watchman ya national government.
Kwingineko, huku baadhi ya Wakenya wakikosa usafiri hadi sehemu za kujiliwaza kwa sikukuu, baadhi ya kampuni za usafirishaji watalii zinafaidika na msimu wa sikukuu, wakati baadhi ya Wakenya wakisafiri sehemu za kusherehekea sikukuu ya Krismasi na hata mwaka mpya. Kampuni hizo mapema hii leo asubuhi ziliwasafirisha watalii wa kimataifa na wa humu nchini katika sehemu za kusherehekea, zikiashiria matumaini ya sekta ya utalii kuimarika baada ya taifa kukumbwa na wakati mgumu wa kisiasa. Mojawapo ya maafisa wasimamizi wa kampuni hizo ni Esther Njoroge kutoka kampuni ya Bountiful, ambaye amefurahia hatua ya Wakenya kujitokeza na kununua bidhaa zao kutoka kwa makampuni hayo. Zaidi ya magari 50 yaliyowasafirisha Wakenya hao wapatao 3,000 tangu msimu huu kuanza.
I'm very excited to go to Tsavo as well. It looks beautiful in the pictures, and I hope the reality is the same as the pictures.
Looking forward to the place where I'm staying. It's called Sarova Salt Lake. I'm really excited about the place. It's just in the wilderness, right next to a water hole. So I'm expecting to see some animals right from my room.
We've had a lot of people going international, local, and I think for now domestic tourism is doing well.
There are a lot of changes because for the past 3 months we have had political issues and elections, so it wasn't easy for us. Business was kind of down, but from November 15th to now December, it's been crazy. We had to work 24 hours round the clock.
Kwingineko, maandalizi ya sherehe za Krismasi yameanza mapema katika eneo la North Rift, huku maafisa wa usalama wakiwa mstari wa mbele kuwakabili ama kuwakabidhi watoto wa kurandaranda mitaani vyakula, lishe na baadhi bidhaa muhimu za kuwakimu katika msimu huu wa sikukuu, wakiongozwa na Daniel Rukunga ambaye anawasimamia maafisa wa utawala. Maafisa hao waliwapa watoto hao sababu ya kutabasamu. Maafisa hao kutoka kaunti ya Uasin Gishu waliwafaidi wa zaidi ya watoto 100 kutoka pande mbalimbali za North Rift. Kwingineko, katika kaunti ya Nandi, Seneta Kiprotich Cherargei alitembelea kituo cha kuwalea watoto cha Open Arms na kuwakabidhi vyakula na kuwapa motisha.
Kwa sababu sana sana sisi huogopa mapolisi na hii si rahisi tena mapolisi wakuja watutembelee, lakini nyinyi mmekuja, tumeona mapolisi si watu wabaya.
Vilevile aliwataka madereva kuwa makini msimu huu.
Asanteni kwa kila kitu yenye mmetudonetia, tumefurahi sana.
Tusaidiane na wao, tukule pamoja na wao, kwa sababu hawana mwingine wa kula na wao pamoja. Tumeona tuwaletee nguo, tushirikiane na wao, na pia waone sisi pia ni binadamu na wao ni binadamu kama sisi.
We should ensure that this season should not, those who have should at least care for those who do not have. And I think homes like this who care for our children who are underprivileged in the society, who do not have that parental care, we should also give support. And as the leadership of Nandi, And even the entire leadership of North Rift and leadership of Kenya, we are willing to support you and ensure we support such homes so that you continue assisting and mentoring and providing the future for these young people.
Mtazamaji, basi kufikia hapa natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Bila shaka kumradhi, tuko katika ule msimu wa sikukuu ambazo zimeanza, itakuwa ni siku ndefu. Kutoka hapa Standard Group tunawatakia kila laheri na ujumbe maalum kwa madereva na kila mtu, tuweni makini zaidi hususan katika kipindi hiki. Naitwa Ali Manzu, naomba tukutane tena kuanzia saa 1 kamili kwa taarifa zaidi kwenye KTN Leo. Endelea kuwa nasi.